Tatizo la mipaka kwa tunakokwenda, tusipolitatua leo, tusipomaliza hili tatizo litatusumbua mbele ya safari. Kwa hiyo kabla ya tarehe 30 Juni mwakani, mmeshaweka beacon, eneo lote limepimwa na mmeweka mipaka ya kudumu kwenye mipaka yote ya vituo vyote viwili. Tumeelewana? Tumeelewana? Najua na nyinyi wengine mlikuwa mnalima humo humo. Maana mliposema bustani pale nikaona wengine wanaanza kuangalia kwa sababu wanalima bustani. Mipaka yote lazima ielewe na hakuna anayeruhusiwa kuingia ndani ya hilo eneo wala kufanya shughuli nyingine yoyote. Ili eneo lilitengwa kwa ajili ya chuo na kwa ajili ya kituo cha utafiti, litabaki hivyo na tutalisimamia kama serikali. Kwa hiyo mipaka ya kudumu, na hilo hatujadiliani. Nikija safari ijayo nikikuta hamjaweka, tutaelewana vizuri. La pili, kama kituo cha utafiti ambacho kinaongoza kwa utafiti wa mazao wa mbegu mbalimbali za mazao mbalimbali, lakini korosho ikiwa namba moja, na korosho ndio inatoa mchango mkubwa sana sasa hivi duniani, lazima mjikite pia kuandika miradi mbalimbali ya kutafuta fedha katika taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi zinazohusu tabia ya nchi, mazingira na mambo mengine, ili mpate miradi ya kutosha. Mkipata miradi ya kutosha, ndio utafiti wenu utaimarika, ndio mtapata mambo yatakwenda vizuri. Wakati mnatafiti na nyinyi mifukoni mtakuwa vizuri. Mkiwa mna elimu, elimu yenu lazima itumike na kutumika. We want to see the output. Nilitegemea kwenye ripoti mniambie, tumeomba, tumeandika miradi 20, katika 20 tumepata mmoja, ningewaelewa. Au tumeandika 10 hatujapata hata mmoja, ningewaelewa. Hamjaandika proposal alafu mnataka mvua inyeshe kutoka mbinguni, sijui hakuna. You have to work hard. Muandike proposals, peleka maeneo mbalimbali, ndio mtapata fedha, na hizo ndio zitawasaidia kuimarisha utafiti, lakini zitawasaidia kuimarisha miradi yenu. Lakini la tatu, miradi ile nimesema, ile ya ng'ombe nimeona, bustani nini, sio tu kuweka mafunzo. Work serious, work serious in a business manner. Weka utaratibu mzuri, simamieni vizuri, ongezeni uzalishaji, wanafunzi wenu wale watumieni, wafanye utafiti, wafanye kazi mpaka naondoka anakuwa ameacha alama, mimi nimesimamia hiki mpaka kimekamilika. Na hapo ndo tutawaandaa kwenda kujitegemea wakienda mitaani. Watakuwa na uwezo wa kwenda kufanya kile kitu alichokifanya chuoni. Kama ni kuku wa mayai kama hivyo, lazima wafanye practically na watest na mwagawanye. Kama mtu anasimamia ni miradi sijui mboga za majani nini pale, nimeona greenhouse mnafanya vizuri, lakini tunataka iingize fedha, iingize mapato, lakini pia maslahi yao mazuri. Nataka muongeze utafiti, kasi ya utafiti. Kuna magonjwa mengi yanajitokeza, mbegu feki ziko nyingi, na wale wanaosajili taasisi yetu ile, zile mbegu ambazo hazijasajiliwa lazima muhakikishe zote zinasajiliwa. Tunataka mfanye utafiti zaidi, na nyinyi ndio mtuongoze kama nchi. Kwa utafiti wenu mnafikiri hapa tufanye nini? Nilikuwa nauliza makusudi, nasema kwamba haya mazao mnaosema yanastawi huku, nyinyi kama watafiti mnatakiwa mtuambie haya yanastawi hapa kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kuna nini? Mkituambia kama nchi, tutafanya na tutasimamia kufuatana na utaalamu wenu. Hiyo itatupeleka mahali pazuri sana. Lakini pia ni waagize, mmeniambia kuna upungufu wa watumishi, kuna vibali kama hamjaomba muombe. Tulishaagiza sasa hivi kwa muda wa miaka 3 tulikuwa tunafanya zoezi la uhakiki la kupunguza wasiokuwa na vyeti. Tulipomaliza tumetoa utaratibu, watumishi wote ambao walikuwa hawajapandishwa madaraja wapandishwe madaraja. Sasa kama mpaka leo watu hawapandishwi madaraja na wapo, hiyo haikubaliki. Kwa hiyo naomba hilo nalo mlisimamie, maana tunataka watu wenye furaha, wanaofurahi, wanaofanya kazi na wakijua maslahi yao yako vizuri. Kuna lingine limetoka nalo, mmeniambia mnahitaji ukarabati wa majengo, ukarabati wa miundombinu. Hilo nitatoka nalo, nitaenda kushauriana na wenzangu, lakini tutajitahidi kama walivyosema. Waziri wa Fedha alishakuja, walituambia.
Katibu wetu mkuu alikuja na wengine wengi, tunashirikiana, tutatafuta rasilimali tuhakikishe majengo haya mengine yabadilike sura, yafanane na wakati tulio na hilo tutalifanya. Lakini jambo lingine, lazima mjitume, lazima msome, mzielewe taasisi zenu na mfanye kazi kama timu, mfanye kazi kwa pamoja, iwe ni dereva, iwe mhudumu, iwe mhasibu, iwe mtu wa ugavi, iwe sijui mtu wa research, sijui iwe mwalimu, wote mnafanya kazi hii moja, mnategemeana. Kwa hiyo you have to work as a team. Majungu, sijui binafsi, uzembe, kutokuwajibika, hauna nafasi kwenye serikali ya awamu ya tano. Na dalili za watu wanaopiga majungu ni kwamba kazi hana ya kufanya. Kuna watu wanafika saa 1:30, anazunguka zunguka na rendarenda kwenye ofisi za watu mpaka saa 9 muda wa kuondoka, au saa 10 anaondoka. Hata ukimuuliza umefanya nini leo hawezi kueleza. Lakini majungu namba moja. Na nilipoangalia wengine hapo wana sura kweli za majungu. Hatutaki majungu.